Bana, mpenzi wa RK Media, mimi nilikwambia wewe nifuatilie tu mwanzo mwisho wa sherehe yetu ya Tumaini Festival. Kuna vingi vizuri. Mimi sitaki niongee sana bro, kuna msanii mkubwa tumekutana naye hapa. Nataka atajiongelea mwenyewe, sijui anaitwa nani. Bro, anaitwa nani?
Naitwa Cyborg KS Level 001. I'm in the building.
Aisee, mpaka kuna majina mengine mimi yananipita pita. Unaweza karudilia bro?
KS Level. Say Cyborg, unasema tu Cyborg.
Okay bro, vipi unaonaje siku ya leo ikoje kwako?
Siku ya leo mie yani sikuwa na expect kama inaweza kuwa hivi kwanza.
Eh?
Cause audition kwa mimi sikuwa kako.
Eh.
Yani wamenitext wameniambia leo uta perform tu. Cause mimi sikujiandikisha hata.
Oh, inaonekana we ni msanii mkubwa sana bro, mpaka hujaenda hata kwenye audition, lakini umeambiwa leo lazima uperform na ukaperform, ikaonekana kabisa mambo yako yameenda poa. Unaonaje mashabiki zako walichokifanya? Umeshuka au umepanda?
Yenyewe nimeona hapo make mashabiki wamenionyesha true love kwa wingi sana. Mimi sikuwa na expect kwamba inaweza kuwa hivi. Imemaanisha kitu kubwa sana zaidi zaidi.
Kile ulichokifanya unaona umefanya kitu kikubwa, kitu ambacho ulikuwa hutarajii kama unaweza ukakifanya kwa sababu ulikuwa haukujiandaa, lakini umefanya kitu kikubwa mbele ya mashabiki zako, au sio?
Ndio hivyo naona, yani nimewasha.
Umewasha moto.
Nimewasha, yani nimewapa moto, yani nimewapa.
Umewapa.
Umeona, yani umeona pekee gisi nimewapa.
Lakini unajua sehemu kama hii bro, hii sehemu kama hii ukiregea kidogo mashabiki unawakosa.
Yeah.
Ukikaza hivi unawaongeza zaidi. Sasa sijui wewe umepunguza au umewaongeza.
Nimeongeza, yani nilianza kuwavunja moyo kwa hiyo time niwaambia sema sitapita kwa audition, sitafanya kitu.
Yeah.
Wamengi walicomplain sana, Cyborg tulikuwa napenda uko ku stage, lakini gisi unatuambia unatuvunja moyo sana. Yani leo nimeonyesha washabiki kwamba
Uko strong.
niko too strong, nawapa nawapa
Ya leo it's like it is surprise.
surprise. Kwa mwake hakutarajia hivyo, kwanza ni Mr.
Wow, hawakutarajia.
Imba tu for serious, but wameona Cyborg amewapa kabisa.
Amekiwasha kitu.
Nimekuwasha.
Okay, hivi ni mara ngapi hasa unakuja kuperform kwenye festival? Leo ni mara ngapi? Ukianza kuhesabu toka ulivyoanza muziki wako mpaka siku ya leo ni mara ngapi sasa?
Even tano tano, hii ni ya tano.
Mara tano. Leo ni mara ya tano.
Yeah.
Sasa unachukuliaje mara ya kwanza ulipoperform na siku ya leo zikoje hizo siku mbili?
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana. Ngumu sana yani, imekuwa ngumu sana kwa sababu tumepanda na rafiki zangu. Kwa hii ya leo nimepanda pekee.
Wewe mwenyewe.
Ni pekee ndio nimepanda pekee na nimekiwasha, sio kusema niliwasha na rafiki zangu, nimekiwasha.
Yaani unataka kuambia watu wasifikiri labda bila marafiki zako uweze. Yaani ukiwa hata wewe mwenyewe unaweza.
Wasiwaze hivyo kama mi pekee kwanza mimi naweza. Naweza mi pekee. Nimekiwasha leo, mmeona KS Level 001.
001 KS Level. Basi waambie kitu kimoja mashabiki zako wale ambao wakutegemea siku ya leo utaperform na ukaperform, waambie kitu kimoja tu, waendelee kukuamini na waendelee kukusupport kwa baadhi ya mambo hivi.
Yeah, yenyewe nasema hapa washabiki sorry kwanza kwa sababu nimewaambia sasa sita perform cause nilikuwa na shughulikia mambo mengine fulani, lakini wamenitia kulisti, sikuwa najua kama nitakuwa kulisti, na nawapenda sana na wasupport na nyinyi sana, muendelee kunisupport. Na video nyingine ya mpya iko natoka chasing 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 chasing.
Inaitwa jina gani hiyo ya Chasing?
I better call my nigga, I feel it chasing.
I say. Yaani huyu mtu jamaa anachana ile mbaya, yani nyie wale ambao mnapenda mambo ya michano nini vile vitu Vingereza nini, hapa ndo mnafika ise. Naomba kitu kimoja tu, Kiingereza kidogo tu.
Yeah.
Yaani michano unachana kidogo sasa sijui una kitu kama hicho.
Make freestyle nini?
Unajua nyewe wasanii tayari umeshajua ni freestyle. Lakini mimi nilikuwa sivijui maana sio msanii, sijui kuimba, sijui nini, lakini ukinikosha leo bro nitakuwa shabiki wako wa kwanza kabisa tena damu.
Siwezi penda nikukose.
Basi nikoshe, nikoshe.
Siwezi penda. Let's go. I see the rapper in my hood, I give a brush like a dusty. Be a broke nigga, so fuck it, that is the history. I don't care what my enemy realizing I'm a master. Freestyle like big and I be training in this shit. They never let the nigga dunk on them. They a bitch, I drop bombs, I'm a fire. Who tryna compare with me? Kendrick Lamar or Jay-Z, best rap in Africa.
Yaani hivyo ni wewe?
If I want it now,
Ah, subiri kwanza bro. Mbona unaona kama maneno yanaendelea? Hivi ni wewe au nyuma yako kuna mtu mwingine ndo anakupa yale maneno?
hapana, ni mie tu, ni mie huyu tu.
Eh?
Hii hapa make ni tuma spice twa kidogo.
Ah,
Tuma spice.
nimeamini kitu ulichokifanya siku ya leo na unachokiimba bro. I say salute brother wangu.
Yeah. Thank you, thank you, my brother.
Salute sana.
I love you all. Peace and love, my guys.
Maana hata mimi nilivyoanza kusikia tu unaanza kuchana, unaanza kuchana.
Cash level.
Nikasi kwenye moyo wangu najiuliza, ah, huyu ni Marekani au vipi huyu bro?
African blood, African blood, African blood gangster. You already know cash level.
Je, unaishi hapa camp au unaishi outside?
Yeah, sisi ni wa hapa, tunaishi hapa. Home court, you already know.
Unaishi hapa. Cape unaenda kutembea tu.
Tunaenda huko tu ku push, kusukuma ndoto.
Baadhi ya mambo. Okay, poa, nimeshukuru sana kukutana na msanii kama wewe, msanii mkubwa sasa, lakini jina lako ngumu, ulisema nikuite nani tena?
Cyborg, Cyborg.
Saibo
But kwa short unaweza piga tu 001.
001.
Ukienda kwa audio unapiga tu Cyborg 001 wanakupata.
Saibo 001.
Kwa kuko wengine wana jina yao ni ngumu sana kuandika kuna kuma website kumupata, labda jina yake kulist kwa 1000, me yangu 001 Cyborg on Audiomack unaipata hapo deja.
Ni ya kwanza. Bana, tunakutana na msanii mkubwa sana kama mlivyosikia, jamaa anachana ile mbaya Saibo 001. Ni mengi mazuri ya siku ya leo ase, mimi sitaki niwakoseshe amani. Twende mkayaone mengi, kuna wengine bado wako on stage. Twende tuwaone, uone wanavyoimba, wanavyotengeneza mambo yao mazuri, fresh sana, saluti sana na wasapoti sana na mimi pia kama alivyosema bro, anachana sana, yani huyu jamaa I say, sijui nimpe nini.
Nigga, we gangster, you know.
Tuko pamoja sana, tuendelee kupambana baadaye, na nafikiri kesho itakuwa ni siku yetu ya mwisho kabisa. Tuendelee kunifollow muone mengi zaidi. Asante sana and salute kwa yote ambayo mnaiona hapa siku ya leo. Imeandaliwa na shirika nyingi, ujue nikizitaja nitashindwa.